E bana, On Trending iko on tena kupitia SamMisago TV, siku nyingine, blessing nyingine kabisa, na anapewa nguvu ya kutosha na Vunja Bei Store, washikaji ambao wanahusika na mionekano ya watu wote, watu wa rika zote kuanzia juu mpaka chini. Lakini pia niko hapa na Mbet ambao hawa ni nyumba ya mabingwa pamoja na DSTV wanakuambia tia kitu upate vitu. Mimi naitwa Philbert, karibu kuenjoy hii story kutokea kwa Esma Platnumz. Ni jana tu na juzi na siku kadhaa zilizopita kulikuwa kuna stories nyingi zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii zikimuhusisha Tanasha Donna na Diamond Platnumz kuvunjika kwa mahusiano yao. Sasa hizi stories zimeenda mbali zaidi na mpaka kuhusishwa kwa dada wa Diamond Platnumz ambaye hapa namzungumzia Esma Platnumz. Esma Platnumz amekuwa akitajwa mara nyingi sana kuhusika kutokana na cheo chake ambacho amejipa mwenyewe. Yeye anajiita Yuda, mzee wa kusaliti. So Esma Platnumz mara baada ya kutokea issue hii hapa ameonekana ni mtu ambaye moja kwa moja mashabiki wamemtupia lawama au wamemlalamikia kwamba atakuwa anahusika moja kwa moja na issue hii hapa. Diamond Platnumz tunafahamu yuko Marekani kwa ajili ya tour ya show zake, lakini pia Mama Dangote mpaka sasa hivi yuko kimya na watu wengine kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz wako kimya mara baada ya kutokea kwa issue hii hapa. Lakini Wasafi TV kupitia kipindi chake cha Refresh ilimpata Esma Platnumz na ikafanya naye exclusive interview kuzungumzia hiki ambacho kinaendelea. Kwanza kabisa Esma Platnumz kupitia interview na Wasafi TV alijibu kuhusiana na ukaribu wake na Hamisa Mobetto. Kwa nini umekuwa hivyo sana sasa hivi? Na tunafahamu kwamba moja kati ya watu ambao walikuwa wakitoa maneno ya ambayo sio mazuri kwa Esma Platnumz alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa kama ambavyo unafahamu, moja kati ya watu ambao walikuwa wakitoa maneno ambayo sio mazuri kwa Hamisa Mobetto alikuwa ni Esma Platnumz, wifi yake. So Esma Platnumz amekuja kujibu kuhusiana na huu karibu na Hamisa Mobetto, kwa nini umekuwa hivi sasa hivi? Na ukaribu wake na Hamisa Mobetto ameujibu hivi: kurudi kwa ukaribu wao hawakuwa na tatizo lolote kubwa sana kwamba eti wamegombana na hawataweza kuongea au kupostiana. Hapana, hapakuwa na vita ya namna yoyote, na wakikutana kwenye shughuli tofauti tofauti wanasalimiana na kuongea kama kawaida. Huyo ni Esma Platnumz alijibu kuhusiana na ukaribu wake kuwa sana na Hamisa Mobetto kipindi hiki hapa. So amejibu hivyo Esma Platnumz, na ameendelea kwa kuongea kwamba anakuja dukani ananunua, kwa nini asimsupport, kwa nini asimpost, kwa nini yeye pia asiende Mobetto Styles akatengenezewa nguo pale, kama yeye Mobetto anatoka kule anakuja dukani kwake na kununua pia nguo kuisupport biashara ya Esma Platnumz. Lakini sasa Esma Platnumz yule mtangazaji alienda mbali zaidi na kumuuliza kuhusiana na ukaribu wake na Hamisa Mobetto siku za hivi karibuni kuzidi sana, mara baada pia ya kutajwa kwa stori za Tanasha na Diamond kuachana. Sasa huenda mashabiki wakahusisha hii issue ya ukaribu wao na Esma Platnumz, Hamisa Mobetto na Esma Platnumz, kwamba umechangia kwa namna yoyote Tanasha kumind na kuamua kumunfollow au kuondoka pia kwenye hiyo familia, kwa sababu anaona kama drama zimekuwa nyingi hivi. Hili swali Esma Platnumz alilijibu kwamba hadhani kama ukaribu wake na Hamisa Mobetto utakuwa umechangia kwenye ile ambalo linaendelea. Hata kama ukaribu wao umekuwa wa karibu sana, lakini hakuna chochote ambacho ni cha zaidi ya urafiki na ushoga ambao wako nayo. Kuhusiana na ku-unfollow au Tanasha kumunfollow Esma Platnumz, mpaka sasa hivi Esma Platnumz anasema kwamba hajaelewa nini ambacho kimetokea, hajaelewa nini ambacho kinaendelea, lakini yeye hajui chochote kuhusiana na hii skendo, na anashangaa pia kwa nini familia yake inahusishwa kwenye issue hili hapa. Ukipita kwenye Instagram ya Tanasha sasa hivi unaweza kujionea mwenyewe, familia nzima ya Diamond Platnumz imepigwa chini bana, ameunfollow watu wote na amewablock pia. Ukisearch pale Esma Platnumz, user not found. Ukisearch Diamond Platnumz, user not found. Ukisearch pia Mama Dangote na kuletea majibu hayo hayo. Waliobaki pale mpaka Mbosso wa watu amekuwa unfollowed by Tanasha Donna.
Hajajali kwamba wamefanya lavi, yuko kwenye EP, wana kazi ya pamoja wala nini. Unfollow, kapiga na block. Waliobaki pale ni Lukamba, Director Kenny pamoja na Liza kutokea WCB. So yeye mwenyewe Esma Platnumz haelewi nini ambacho kinaendelea. Anashangaa pia kwa nini anahusishwa na issue hii hapa, lakini mpaka sasa hivi hawajamuuliza Tanasha chochote kwa sababu yule ni mtu mzima na mpaka ameamua kufanya hivyo kuna lake, yeye anajua amefanya hivyo for no reason kwa sababu haelewi. Huyu ni Esma Platnumz alipokuwa akifanya mahojiano na Wasafi TV. Dondoka hapa kupitia On Trending ya SamMisago TV. Cha kufanya wewe hapo, kutokana na haya ambayo ameongea Esma Platnumz, unahisi atakuwa anahusika moja kwa moja, sasa hivi anajiweka pembeni kwa sababu yuko kwenye media, au kuna nini ambacho wewe unakiona hapa baada ya maelezo haya mengi ya Esma Platnumz kuhusiana na Tanasha Donna kuondoka kwenye familia yao? Niachie comment yako na nitaicheck na kupita nayo pia. Asante sana kwa Vunja Bei Store kwa muonekano wa dada zetu, kaka zetu hapa mjini. Pendeza kijanja ukishop na Vunja Bei. Wanakupa muonekano kuanzia juu mpaka chini, t-shirt kali, jeans kali, raba kali na vitu vingine vingi. Sogea pale Sinza madukani sasa hivi kwa ajili ya kucheck Vunja Bei, lakini pita pale Kinondoni studio pia wapo. Dodoma pia wamefungua tawi lao, kwa wakazi wa Dodoma pia wanaifaidi hii huduma ya Vunja Bei kwa kupoa na Vunja Bei juu mpaka chini. DStv wanakuambia tia kitu upate vitu. Ukiwa na DStv sasa hivi unaweza kujiunga na kifurushi na ukaongezewa kifurushi cha juu zaidi. Mfano ni mdogo tu, jiunge na kifurushi cha bomba kwa shilingi 19,000, upelekwe mpaka kwenye kifurushi cha family kwa shilingi 29,000. Unasubiri nini kujiunga na familia ya DStv kuweza kuzienjoy tamthilia tofauti tofauti, Telemundo, local channel pia kutokea hapa Bongo. Nazungumzia Wasafi TV, Clouds Plus na nyingine nyingi, TBC, si ndio? Fanya hivyo sasa hivi, jiunge na DStv, unatia kitu unapata vitu. Mbet wanakuambia ni mserereko. Ukiwa ni mtumiaji wa Vodacom na unataka kubet sasa hivi unaweza kudownload application ya Mbet kutokea Play Store kama ni mtumiaji wa Vodacom, ukazima data na ukabet bila ya kuwa na bando. Check sasa hivi kwenye website yao ambayo ni www.m-bet.co.tz kwa ajili ya kubashiri na kushinda pesa nyingi zaidi. Hii ni On Trending, mimi naitwa Philbert.